Nilipoanza kutafuta ujumbe, nimepata utajiri mkubwa sana wa kuleta kwenye Shilo. Sasa nidonoe kidogo tu kwa matumizi ya mwendo kasi, haraka, kwa dakika chache. Andika hapo ulipo, kufufua utukufu uliolazwa mavumbini. Andika, kufufua utukufu, mzee Maria, uliolazwa mavumbini. Kufufua utukufu uliolazwa mavumbini. Nisikie kwa makini. Baba Mungu, katika jina tukufu la Yesu, mtumwa wako mdogo, nimesimama mbele ya watu wako walio wa thamani mno kuliko malaika. Watu wako hawa wameacha mambo yao, wameacha shughuli zao, wamekuja katika Shilo hii. Roho Mtakatifu uliye bingwa, stadi wa kazi, uliyekabidhiwa kanisa, hudhuria sasa kwa matumizi haya na kwa uwepo wako kama ulivyotufundisha, upate kutusaidia katika somo hili kwa jina la Yesu aliye hai. Wote kwa bei ya jumla tuseme amina. Biblia ya Kiswahili unaweza ukatafuta neno hatima mpaka ukakaribia kuzeeka ulikuti, utakuta tu neno hatimaye. Lakini hili neno hatima katika Biblia ya Kiswahili limetajwa, mzee Kiula, kwa mtindo wa utukufu. Mpaka nasema utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Maana yake hiyo ndio hatima yako. Nisikie kwa makini, nisikie kwa makini. Na katika Biblia hii topiki hii ambayo naileta kwako kwa dakika chache ina sehemu ya kwanza, ina sehemu ya pili, ina sehemu ya tatu. Sasa nataka nidonoe kidogo kwenye sehemu ya kwanza kidogo tu kuhusu utukufu, kufufua utukufu wako uliolazwa mavumbini. Utukufu ni nini? Nisikie tena. Kuvaa nguo nzuri ni utukufu wako. Kupata mke ama mme ni utukufu wako. Kuwa na pesa, kuwa na gari ni utukufu wako. Kusoma ukachukua digrii ya kwanza, ya pili na ya ngapi, huo ni utukufu wako. Kula vizuri ni utukufu wako. Watoto wako kufanikiwa katika masomo ni utukufu wako. Mipaka ya kazi yako kupanuka ni utukufu wako. Sasa sikia, shetani anachokifanya, anauchukua utukufu wako, anaulaza mavumbini. Kuna sehemu tatu. Kuna sehemu tatu ambako analaza. Sehemu ya kwanza mavumbini. Na hapa Mungu aliposema, alisema neno kwenye Mwanzo ile sura ya kwanza 26 unaenda 28. Akasema, nimekupa mamlaka ukatawale. Ukatawale samaki baharini. Usiishie kuona tu samaki baharini, ukaishia hapo, utakuwa umechelewa sana. Ukatawale, anasema ukatawale viumbe vyote vinavyotembea nchi kavu. Usiishie kuona tu kutawala nchi kavu. Kuna siri ya ajabu. Ukatawale ndege wa angani. Hapo anazungumza vitu vitatu. Na katika vitu hivyo vitatu, shetani ndipo huwa anauchukua utukufu wa mtu anaenda kuuficha. Sasa naanza na part 1, anauficha kwenye mavumbi. Nasi jioni ya leo tukaufufue huo utukufu kutoka mavumbini. Nani aseme amina mpaka hapo?